Haya, mi naitwa Yvonne Cherrie au Monalisa kama wengi wanavyonifahamu. Mamangu Susan Lewis Natasha Humba aka Mamvi, Masafa Mwalimu, kaka meneja. Tumewaita hapa kuwaambia habari nzuri pengine kwa Watanzania wa Afrika, wapenda sanaa pamoja na filamu, kwamba kama mnavyojua mwanzoni mwa mwaka jana nilichaguliwa kuwa balozi wa tamasha la The African Film Festival ambalo linafanyika Dallas, Texas, Marekani kila mwaka. Ni tamasha la filamu la nchi za Afrika, lakini linafanyika Marekani. Sasa The African Film Festival imekuja na tamasha lingine kabisa jipya kwa ajili ya wanawake wa Afrika ambalo linafahamika kama Our Fest, African Women Arts and Film Festival, Our Fest.
Monalisa aliwezaje kupata hili shavu la kuiandaa kwa Tanzania? Kwanza tuanzie hapo.
Okay, shavu hili nimelipata kutoka kwa The African Film Festival ambao ni waandaaji wa The African Film Festival ya huko Dallas, Texas. Walinichagua kama balozi wa tamasha hilo la TAF baada ya kuniona kwamba nimefanya kazi yangu vizuri kama balozi. Wamekuja na hili tamasha ambalo litakuwa linatembea Afrika nzima. Na kwa mara ya kwanza mi bwana nilivyoliona tu nikavutiwa, nikawaendea mabosi nikaambia mimi naomba niwe mtu wa kwanza kulifanya Tanzania. Na kiukweli waliona jinsi gani nimeweza kufanya Act with Monalisa, wakapenda, wakaona passion yangu for films na sanaa kwa ujumla, wakasema bwana huyu anaweza, hebu mpeni hili tamasha. Nimelichukua, nataka kuwaonyesha Watanzania kwamba tunaweza. Kwa hiyo ni nafasi nzuri sana tulioipata na natamani nifanyie kazi vizuri.
Kwa nini ukutamani utoe uitayarishe movie kwanza kama mtayarishaji alafu ndo uje ulifanya? Yaani unaitayarisha wakati huo wewe mwenyewe huna movie.
Sawa sawa, kutayarisha movie ninge benefit mimi, lakini this Our Fest ina benefitisha wanawake wote wa Tanzania. Wanawake wote ambao wapo kwenye sanaa, wapo kwenye filamu, wata benefit kwa upande mmoja au mwingine. Wakileta kazi zao, watu wataziona, watapata kubadilishana namba, watu watanunua kazi zao, watawasiliana huko baadaye, watu wanakuja nchi mbalimbali, watapata kuwaona na kuwajua. Huo ndo jinsi ya kutengeneza mtandao. Kwa hiyo mimi pia nimewapatia nafasi wanawake wengine, lakini ningefanya tu mimi filamu yangu, si mimi ningejibenefit tu mimi mwenyewe.
Na umri ukoje? Tunajua kuna wanawake wengi wengi, kuna wasichana na wakubwa, kuna wasichana wanajua kucheza pia ni sanaa, kuna wamama wanajua kuchora, kuna wamama wanatengeneza viungo na nini. Umri mmezingatia lipi?
Kwa sasa hivi tuanze tuna miaka 18 na kuendelea, kwa sababu pia itaenda mpaka mausiku uko wapi, umeelewa? Ya, kwa hiyo sanaa hizo tutaanza tu na watu wazima ambao wanajielewa.
Okay, watakapokuja kuna mambo mengi watanufaika nayo. Kuna lile la moja kwa moja kwamba ununuliwaji wa kazi utakuwepo.
Ndio, kama wale ambao wana kazi zao za sanaa, maonyesho yatakuwepo, kutakuwa kuna mabanda mbalimbali. Kwa hiyo licha tu ya kuonesha watauza. Lakini tusiseme tu kwamba watu watakuja kununua. Pengine wasinunue pale pale, lakini baadaye mtu atakuwa labda ameona kazi yako ameipenda, siku nyingine akaja akanunua. Yes.
Okay, na kuna festival nyingi, kuna hizi festival za matamasha mengi yani kama haya ya filamu.
Ndio.
Uspecial wa hili na hayo mengine ni upi? Yani utofauti wa kufanya hili
Aha. Utofauti ni kwamba kwanza hili ni tamasha la wanawake wa Afrika. Wanawake peke yake. Lakini wanaume tunawakaribisha kuja kuona.
sio kuleta kazi.
Sasa. Wanaume hatutaki kazi zenu, tunawapenda lakini hatuhitaji kazi zenu, tunahitaji kazi za wanawake tu. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. Lakini la pili, hili sio tamasha la filamu peke yake. Ni tamasha la filamu, lakini pia ni tamasha ambalo limebeba sanaa zote zingine. Kwa hiyo ni tofauti kabisa.
Okay. Mwisho lini mkumbushe?
Mwisho ni tarehe 10 mwezi wa 3 kwa ajili ya kusubmit.
Ambapo anatakiwa afanyeje?
Kama anataka kusubmit filamu, ina maana ataleta filamu kwa hizo namba hapo au kwa email yetu info@ourfest.org, au kama anataka kuleta kazi yake ya sanaa kuonyesha, ina maana inabidi apige simu kwa ajili ya kubook kibanda chake.